Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Oya, twende faster, twende faster. Angalia nyuma, angalia nyuma usidondoke. Taratibu.
Ingia, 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 ingia. Tanueni sasa.
Country yuko hapa, HARMONIZE yuko hapa. Country tena napiga naye story kwenye kama wiki kadhaa zilizopita, alizungumza na nilimuuliza kuhusiana pia issue ambazo zinaendelea mtaani na mitandaoni kwamba huenda ukaribu wa COUNTRY_BOY na KONDE_GANG au na HARMONIZE labda kuna makubaliano ya kibiashara, hata kama bado basi yanaweza kawa yanakuja.
Yeah.
Jibu lake lilikuwa kidogo kwamba likatuacha pia tubakie humo humo. Jibu lako ni nini endapo unasikia hili swali? Najua ushakutana nayo sana.
Mi ni shabiki wa COUNTRY_BOY. And I love his music, I love his style. Na naona kabisa kwamba ni one of the biggest rapper, one of the best rapper East Africa kwa watu ambao wanajua. Ule Unyamwezi swag, tone, look. Umeona, so okay, namkubali lakini yani vitu vingine vinakujaga tu automatic, yani mnakuta tu mna hiyo chemistry, mnakuta tu mna hiyo bond. Lakini kwamba kuwa kama COUNTRY_BOY yuko under Konde Music Worldwide, hapana, hayuko under Konde Music Worldwide.
Yeah.
Na ikifikia wakati akawa part of our member, it's gonna be blessed kwa sababu ni talented na anajituma na vitu kama hivyo, na anastahili na ana deserve more and more and more.
Yeah. Yeah.
So kama Mwenyezi Mungu atatujalia ikafika huko, tutamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini for now he's not.
Kitu kina connect. Yeah, na ndicho ambacho alikijibu hivyo hivyo pia COUNTRY_BOY. Ulifanya singeli mzewe. Wakati unafanya singeli tunafahamu una connection kubwa ambayo Mungu kakubariki kakupatia ya nje ya mipaka ya Tanzania. Sholo Mwamba yuko hapa anakusikia. Huenda labda ulitafutwa na baadhi ya nchi mbalimbali juu ya aina ya muziki na sound ilivyokaa kwenye singeli. Kuna wasanii ambao mpaka sasa hivi umewaconnect pia na wasanii wengine huko nje labda kina Sholo Mwamba ili kuweza kuupanua muziki huu wa singeli.
Of course, of course. Sholo Mwamba ana ngoma amefanya na Mr. Eazi ya Singeli. Itatoka muda sio mwingi.
Exclusive. Yeah.
And what I believe ni Singeli au hiyo aina hiyo ya huo muziki ni kati ya muziki ambao tunatakiwa tujivunie sana kuwa nao Tanzania, kwa sababu trust me bro, whatever you do, tunafanya muziki yetu lakini sounds zinafanana, unajua eh? Tunafanana sound Africa, yani huwezi kutofautisha sana, lakini ambalo makanivo ambayo yanafanyika Europe wanacheza ile magoma yao ten ten ten, wanaenda kushoto wanaenda kulia. Imagine goma linapigwa pale kama goma la Sholo Mwamba, mtu aelewe unaimba nini, lakini ile vibe tu, yani unaweza kukuta carnival yote inafanya nini, inatingishika pale. So mimi naamini it's about time, lakini Singeli Mnanda ni muziki wetu wa kujivunia sana, na trust me, nikuibie tu siri, sasa hivi when I'm talking to you natengeneza album ya Mnanda na Singeli.
Yeah.
Yeah, it's gonna be special and I'm taking to the world.
Yeah. Unafiki inasemekana upo sana kwenye mziki kwa asilimia kubwa, lakini wanasema kwamba watu wa hip hop wako real. Ndio maana hata list ambayo umeamua kutembea nao au mara nyingi unaonana nao huko HARMONIZE ni watu ambao wanafanya mziki wa hip hop kama kina COUNTRY_BOY, Young Lunya na labda na miziki mingine. Kwenye upande huu hapa Bongo Flava inaonekana kuna unafiki mwingi sana. Ni kweli unajitenga na baadhi ya wasanii kwa kukwepa hilo?
No, bana, mimi ni kati ya wasanii ambao na mind my own business, bro. That's who I am. Yani nikikuhitaji mimi nitakwambia mwanangu, yeah, well, let's do this. Tukimalizana tumemalizana. Kwa hiyo kama utanisema, utaniona mimi mjuaji, utaniona mimi, I don't care about it. And mimi siangalii mtu fulani anasema nini. Mimi na focus na kile ninachokifanya kwa wakati huo. Yani mimi na hiyo spirit ya niko very straight. Yani kama kuna kitu nakosea, nitakwambia. Kama ukiniona mjuaji utajua mwenyewe.
Yeah.
Mila nitakwambia. So mimi sijawahi kuona huo unafiki. Alafu most of the time Mimi nakuwa niko sana studio, mimi sitokagi tokagi sana. Niko zangu studio, wanangu tuna chill.
Yeah.
Sasa hivi nimepata ulevi wa kucheza PlayStation, so napiga pigaga. Kutoka hapo naingia kurekodi, kulala.
Yeah.
Umejifunza ukubwani sasa hivi, umejifunza sasa hivi.
Tukujifunza ukubwani. Yeah.
I used to be a player yani kabisa, yani kabisa professional.
Yeah, mchezaji wa mpira kabisa.
Sasa unajua basi tumekulia vijijini bana, tumesomea vijijini huko hamna gawa mambo. Kwa hiyo nilikuwa nikiona hivyo wanacheza wana hii itakuwa ni complicated sana. Siku si nikashika padi.
Yeah. Yeah.
Nikaanza kuwachapa. Sasa nimekuwa addicted yani. Kwa hiyo
Yeah.
Yeah.
muda wa umbea umbea unafiki sio unasema nini? I have no time on that.
Yeah.
Mwezi uliopita bwana Benibeti kwa nibida kama usiku usiku nikutana na ile gari la KONDE_GANG wa mgahawa restaurant, na nikataka kufahamu pia biashara yake ikoje mpaka sasa hivi, kwa sababu hatuoni pia matangazo kama unauza chakula cha aina gani.
Yeah.
No, kuelewa vizuri. That haikuwa business, haikuwa biashara. Ilikuwa ni charity and unajua siku hadi siku msanii unakuwa. The more unapokuwa, the more impact yako inapoongezeka katika jamii. Kwa sababu sasa hivi when you say KONDE_BOY means that you say number one in the country.
Yeah.
If I'm not mistaken, correct me if I'm wrong. So inatakiwa whatever you do inatakiwa kiwe big. So unaona kabisa kwamba okay, haikuwa idea mbaya kuwa na gari moja ambayo itakuwa linahudumia watu, let's say kutoa chakula free. Lakini ikiwa Dar es Salaam tu kunaona watu wa Dodoma wana mind. Ikiwa Dodoma watu wa Morogoro wana mind. So nikasema ni stop, then nitakapoamua kuifanya kwa sababu mimi ni Muislamu na kuna katika kila fungu unalopata kuna fungu la sadaka pia. So nikipata riziki moja naamini kuna percent nyingine sio ya kwangu.
Yeah.
So I'm thinking to do something big that kama Mwenyezi Mungu atanijalia, at least Tanzania kuna mikoa let's say 21. At least basi kuwe na gari hata 10 basi.
Yeah.
Yeah.
Ushaelewa eh?
Yeah.
Yaani at least hata kuwe na nusu gari 10 ambazo zitakuwa bana, sikiza bana, leo ni Ijumaa au leo Jumapili, leo zinaingia mtaani, najua kabisa Morogoro, Mbeya, Singida, watu wanapata lunch na wakiwa wanajipoza na wana twist.
Yeah.
Yaani mimi nitajisikia faraja. Lakini ikiwa gari moja zikiwa mbili, unapata lawama, unaonekana ah, mbona hujali mtoto wa Dar es Salaam bana, sio watu wa Mtwara vipi ndugu zako tumekulea tumekukuza. Watu wa Shinyanga wanakwambia da, yani Konde tunavyokusupport. Kwa sisi zikiwa hata 10 zikibadilishana kwamba wiki hii bana mikoa hii, wiki ijayo mikoa hii, unakuwa umefanya nini? Umemaliza.
Yeah.
Au ikimpendeza Mwenyezi Mungu kabisa, basi kuwe na hata hizo 21 zote ziwepo.
Yeah.
So nilistop kwa sababu hiyo. Lakini very soon Mwenyezi Mungu akinijalia kheri, inshallah riziki zikija tutafanya hivyo. So kuna charities zingine ambazo zinaendelea ambazo mimi nazifanya, ni nisingependa kuzitangaza kwa muda huu.
Yeah.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.